Karibu ndugu mpendwa katika channel ya kupendwa ya Jipe Media tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto mikono yako ni imara, ama tunasema mikono yako unaiona ina nguvu. Katika njozi unaweza labda ukawa unabeba vitu ambavyo ni vizito kwa kutumia mikono yako, ama unafanya kazi ambazo ni ngumu kwa kutumia mikono yako, na mikono yako inaonyesha ni imara kweli kweli, yani ina nguvu ya kukabiliana na hivyo vitu vizuri kabisa. Hii huwa ni ishara ya kuwa na ustadi ama kipawa. Ina maana katika mfumo wa maisha yako kuna vitu ambavyo vimeambatana na wewe, lakini pia kuna vitu ambavyo unakuwa unavifanya vinavyohusiana zaidi na mazingira ya kipaji chako ama talanta ambayo unayo katika jambo fulani. Pengine ni mtu ambaye una kipaji kinachokusababisha wewe kuwa na hali fulani ya maisha, yani ina maana kipaji kinakusaidia wewe kuweza kuingiza walau chochote, ama kipawa hicho ambacho unacho basi unakitumia kuweza kuwasaidia wengine, lakini pia kuhakikisha kwamba kuna baadhi ya mambo yanakaa katika hali ya usawa ama katika hali ya uzuri, jambo ambalo ni zuri, lakini pia jambo ambalo ni la heri, kwa sababu kama kipawa umekwisha kigundua lakini pia ukakitumia vyema, basi kitakuwa ni chenye kuleta faida katika mazingira ya watu tofauti tofauti. Hivyo kinachotakiwa ni kumwomba tu Mungu ya kwamba akuonyeshe ni wapi ambapo patakuwa ni sahihi ili kipawa chako ukitumie katika hali ya uzuri, lakini pia na katika hali ile ya ubora, ili kizidi kuleta manufaa makubwa zaidi kwa watu, lakini pia na kwako binafsi. Lakini pia huambatana ishara ya kuwa na hisia nzuri, na maana katika mfumo wa maisha yako wewe ni mtu ambaye umekuwa na mafikirio chanya, lakini pia umekuwa ni mtu wa kujiongeza katika mambo tofauti, kitu ambacho pia kinakujenga wewe na kukufanya pia kuwa na amani, kwa sababu unakuwa na uhuru wa chaguzi mbalimbali, ama tunasema unakuwa na uhuru wa kuweza kuchagua kitu kimoja, lakini pia kuweka msimamo katika mambo tofauti ambayo unakuwa unahitaji kuyafanya ama kushiriki kwa namna moja ama nyingine, kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu unapokuwa na hisia nzuri basi mambo mengi utaweza kuyafanikisha katika hali ya uzuri pia, kwa sababu tayari ndani yako kuna mafikirio ambayo yanakuwa ni chanya zaidi yenye kukusogeza wewe mbele. Kubwa zaidi, endelea kumwomba Mungu ili azidi kuimarisha, lakini pia azidi kukupa mitazamo chanya ambayo itazidi kukujenga na kukuimarisha zaidi. Lakini pia huambatana na ishara ya kufanya maamuzi bora. Hii ina maana katika mfumo wa maisha yako basi ni mtu ambaye umekuwa unaamua vitu, umekuwa ukiamua ama ukiamulia vitu katika hali ya kufanikisha, ama tunasema unaamua jambo lakini pia unalifanya na kulitimiza, kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu kitakufanya pia uwe ni mtu ambaye utapata njia ambayo inakuwa ni nzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba unafika sehemu fulani ambayo unatarajia we mwenyewe ama unatamani kuweza kufika, kwa sababu ni mtu ambaye una maamuzi bora. Lakini pia maamuzi haya bora basi yanakufanya pia ufanye vitu ambavyo vinakuwa ni vizuri katika hali ya ubora zaidi, lakini pia visivyoathiri watu wengine ama visivyoleta matokeo ambayo yanakuwa ni mabaya kwa watu wengine. Lakini pia huambatana na ishara ya kazi zako kwenda vizuri, jambo ambalo ni la heri kabisa, lakini pia inaashiria ni kiasi gani Mungu yuko pamoja nawe katika hali ya kukupambania na kuhakikisha kwamba mambo yako yanasimama katika hali ya ubora na katika hali ya uzuri, kitu ambacho ni kizuri, lakini pia kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia ni kitu ambacho kila mmoja wetu basi anatamani kiweze kuwa, kwa sababu kazi zinapokwenda vizuri basi hata matokeo ya vitu mbalimbali basi yanakuwa ni mazuri, kama vile kuongeza kipato, kama vile kuwa na furaha na kile kitu ambacho unakuwa unakifanya, lakini pia kupata hamasa kwa sababu mambo yanakuwa yakienda vizuri. Nikushukuru sana. Hii ni Jipe Media. Binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika tafsiri nyingine. Mungu akubariki, lakini pia endelea kuwa pamoja nasi wakati wote.